Ya dua ya kisomo tuliwahi kutoa miaka iliyopita, kama unakumbuka ile dua tuliwahi kutoa Wurdi Imam Nawawi. Maanake watu siku hizi dua yao dua ni aina mbili. Lau ungekuwa na dua za nguvu ya kiume pia wanaume wangeitaka. Manake wanaume kuwapatia dua hata hii mikono kama Viagra, wanaume wote wangeamini. Lakini siku hizi dua ni mambo mawili, majini na watu wengine mambo gani? Waganga. Ndio watu wao wengi wewe mwanadamu kali kwa uganga, wewe ukimwambia mtu ndio kali kwa uganga, kali kwa hasadi, maanake hasadi na uganga ndio majini ndio hapo hapo ndani ni hasadi na uchawi, ndio ndugu wako wako kweli kweli. Ila mimi mwanzo kabla sijakupa hivi, ndugu yangu, usijihukumu una hasadi ikiwa wewe una utesi na mwenzako. Usijihukumu una hasadi kama wewe una dhulma ya mwenzako. Yaani wewe nyumba ulokaa umewapokonya ndugu zako ya urithi umeikalia wewe, una hasadi, una adhabu ya Mungu wewe. Yaani kuna sisi Waswahili tunasema kuipumbaza miskini, miskini. Watu wafanya harusi, harusi ile ina maasi ya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Baada ya mwezi tu wameachana, miskini alipata hasadi, yule harusi alifanya mkubwa na yale maasi alifanya madogo. Akhi, watu wengine akhi, hebu mkosee Mungu. Na Mungu asemaje? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun. Hii ni aya kwenye Qur'ani na unaambia rawahu, watahadhari wale wanaokwamba wao hukhalifu amri zake. Mungu asema, yani wewe huna la kumkosea Mungu ila kwenye jambo la Mungu. Harusi suna nani? Harusi suna nani? Ya Mtume. Na Mtume wa nani? Allah. Leo mkosee Mtume kwenye jambo lake, kisha Mungu atipaka kwa hasadi, umezidi. Wapo watu hawakosi swala za usiku, hawakosi sunna, hawakosi Jumatatu, Alhamisi, hawana chuki na mtu. Mungu atakuwa kwa daraja kupata matatizo ya hasadi, kwamba Mungu ataka kuwainua daraja. Kwa hiyo kuna daraja nyingine usipate kwa kuswali, waila mitume hawangepata mtihani. Sasa wale ambao kwamba wana istikama, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma, wakawa na istikama kwa kile wanachokisema ni kweli, wao wasema qalu rabbuna Allah. Wajua hakuna kitu kibaya kama urongo wa amali. Ni afadhali mtu akwambie wewe urongo, saa ingine ni afadhali muradi na nini urongo fulani kuliko urongo wa amali. Wajua urongo wa amali, amali mnahitaji kizungu amali, yani kitu kukifanya. Sasa mimi ni kitu kizungumza, sasa nakifanya ni vitendo. Theory au practical? Ah, practical. Kivipi? Wewe umekuja kwangu, mimi daktari bosi, nikakupima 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 nikakupima, nikakwambia wewe una tatizo fulani, siona moyo wako unatembea, siona sijui nini yako, sijui nini yako. Maanake nitakuelezea mpaka ukaamini kwamba kweli huyu daktari amejua maradhi mimi nilio. Kwa hiyo dawa yako ni hii, tumia hizi dawa kwa siku mara tatu, sawa. Ukazichukua tena ukatoka, mashallah, alhamdulillah. Sasa mambo ukifika nyumbani dawa umeziacha kutumia tatu kwa mwaka, kuna jamii mrongo ni hapo uko umenisifu sana, lakini hutumii ile dawa. Sasa faida kusifu au ile daktari yule, mashallah, yule daktari una ule ndio urongo wa amali. Yaani sisi mara nyingi Waislamu tatizo letu katika imani zetu ni urongo wa amali. Unasikia ya Mwenyezi Mungu, lakini huwezi kufanya, wewe utaishi kinyume na yale maelezo au urongo. Kumkanusha Mwenyezi Mungu kimatendo. Mimi naamini kwamba anasema Mwenyezi Mungu ni kweli, lakini imani ile si ya kweli, kwa sababu matendo yangu yana kinyume na ile imani ambayo kwamba mimi nafanya nini. Sasa mimi muamini vipi Mwenyezi Mungu?
Sasa usiseme ni hasadi, hata ukachukua zile alama zote, kwanza jiangalie. Kuna dhulma, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametupa ahadi, la ansuranna almadhluma walau kana kafira. Hata amenikataa mimi, kunikataa mimi na yeye, lakini wewe usimdhulumu alonikataa mimi, sababu ni kafiri. Alikwambia kafiri kudhulumiwa nani? Alikwambia kafiri hufaa kudhulumiwa nani? Ukimdhulumu Mwenyezi Mungu asema la ansuranna. Na katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu asema haingii peponi ambaye astahiki kuingia peponi, na yeye anadhuluma kwa ambaye anastahili kuingia motoni mpaka irudishwe peponi. Si basi huruma motoni aende, ana dhulma, alidhulumiwa na mtu wa peponi, ndio mtu wa peponi. Moto wake volteni ngapi? 15, na huyu totoni 15 ya 15. Uende ukachomeke kwa ajili ya mdhulumu mtu wa motoni. Jinga nani sasa kusimamia mimi? Angalia hatari, angalia hatari, subhanallah. Usidhulumu. Sasa kuna watu huja tena akakwambia, ustaz, mimi na mahasidi kibao, mwambie Mwenyezi Mungu akuzidishie. Kwani ahusudiwa na neema? Ulimwona lazima akahusudiwa? Ushaona lazima na hasidi ahusudiwa? Idha lam tajid haqidan fa'lam annaka insanun fashil. Shakespeare akwambia, ikiwa huna anayekuchukia jua uhamati mkudamu, huna jambo lolote la kufaulu. Shati ukifaulu, alama ya kufaulu ni kuhusudiwa. Lakini sasa hasadi haitokupata, haitokudhuru ikiwa wewe uko kwenye. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu hakumwambia Mtume ajilinde na mahasidi, alimwambia ajilinde na shari ya hasidi anapo husudu. Ama kujilinda na mahasidi haiwezekani, ile shari waweza, lakini hasidi mwenyewe kujilinda naye haiwezekani. Siku moja kuna bwana mmoja alimwambia Imam Abu Hanifa, akamwambia ya Imam, mimi rafiki yangu ni hasidi. Manake sisi Waswahili nena hasidi hana, manake hatafuti sababu ya msingi. Mtu akiamua kukutuka na kujibu, hata kama hana leo, huna leo. Imam Abu Hanifa akasema, akuzuru wewe, una nyumba, una chumba, una mahali pa kukaa, una shughuli, ukushuru vipi? Akamwambia basi, kwani hasidi katika sababu? Imam Abu Hanifa akanena haiwezekani mtu akuzuru na lolote. Akamwambia ngoja nakuthibitishia mimi kwamba yawezekana. Basi waliweka majirani, Abi Hanifa hapa, ile hasidi hapa, ile husudiwa hapa. Ule kapiga yeye Abi Hanifa, Imam, naam bwana, niombee Mungu bwana, nimeitwa kwa mfalme, nimehukumiwa kunyongwa na mfalme amenena ataninyonga yeye mwenyewe. Nakuja karibu, huna neno, atakunyongwa nyongwa na wafalme. Ela kuna mwanafalme, kuna raia. Huna neno, tutakupataje sisi wewe mambo yako, tutakuwezaje mtu kama wewe? Hata kunyongwa, kunyongwa na nani? Angalia mimi laani wewe bwana. Akamwambia umesikia? Umesikia huyu? Yaani mimi naenda kunyongwa pia, akili kwa mamluku kwamba hatukuwezi mambo yako classic, mambo ya juu juu wewe ndio wewe tena mimi laani wewe, kunyongwa pia. Mfalme amesema nitakunyonga mimi. La ilaha illallah. Sasa wewe ati ujilinde ukakadua chochote, Mungu akulinde na mahasidi, ukazaburi. Mungu akulinde na shari ya mahasidi. Tena wanapokusudi akulinde, lakini wale mahasidi wanataka kuzunguka. Na Waswahili kwambia kikulacho, lakini zile nguo ukizivua kitakula tena. Sio kula madamu ikiwa kwenye nguo, hata nguo ukizivua kitakula vipi? Subhanallah. Sasa tuliwahi kutoa ile aya katika Suratul Ahzab, waradda Allahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Tukatoa njia mbili, Kuisoma surati Yasin kuanzia mwanzo, kila aya na ile aya mpaka mwisho. Tukatoa njia ya pili ambayo hii ni tunaita shortcut, uisome ile aya mara 313, lakini non-stop. Na mashallah, mashallah, Mungu si mimi, ni kwamba yale maneno ya nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. Ile mimi si ya tabiini, mimi ya tanwini, maanake tumeteremsha katika Qur'ani dawa tofauti tofauti. Wewe kujua hii inaweza kutumia kwa dawa gani, hii inaweza aya hii inaweza kutumia. Hakuna aya katika Qur'ani si dawa. Sasa hiyo waradda Allahu ukisoma mara 313 non-stop, lakini sio kwa kujaribu, bali ni kwa kufanya nini? Kwa kuamini. Ndugu zangu, dawa siku zote katika utumiaji wake kitu muhimu ni kuamini. Angalia, waweza kumpa mtu Panadol akapoa na ukampa headache asipoa, kwa sababu yeye imani yake ameijenga kwamba mimi na Panadol sasa tupo strong, painkiller mpe hatapoa, kwa sababu mental yake imeathirika na nini? Na Panadol. Sasa amini, usijaribu mara 300. Sasa hii tumeshaitoa, sasa kuna mtu anataka kuwa inshallah iwe ni Mungu aitilie kabuli. Mwenye kwa ajili ya ugonjwa, kuna ugonjwa aina yoyote, ugonjwa, sikia uzuri, ugonjwa mwana sitaki kuoa, kwa hiyo huwezi kuoa kwa kirahisi, lakini ni hayo utakula sukari, sukari lazima sukari. Kwa hiyo huwezi, hakuna kitu tiba kama miko, usijua watukwambia miko ni bora kuliko kinga, ni bora kuliko tiba. Sasa mimi iftari kuna tende, tende sukari, sukari kwa mwenye kukohoa haifai. Kuna chai, kuna tambi za mapapai, kwa Waswahili kuna zia vitoro, vitoro kati ya jioni mara kuna ziua mayungu, kuna almuhimu sukari, sukari ni kwa usiku ulimwengu wa sukari tu. Alhamdulillah, na mimi sina sukari, na wenye nao pia Mwenyezi Mungu ajalie ipotee sukari pote madukani, mpaka ipotee manyumbani, hakuna kwenye miji. Sasa hii aya ukishikilia kila siku mara 33, basi insha Allah taala utaona siri. Na ndio aya peke yake katika Qur'ani imekusanya herufi zote, zinaitwa harufu alhijaia, zile alif b t. Kila aya ina upungufu wa harufu, ila aya hii peke yake, aya moja tu peke yake imekusanya harufu, nao ni aya ya mwisho katika Suratul Fath. Aya ya mwisho yasemaje? Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan, mpaka mwisho. Tunaambia ni aya ngapi? Aya ya mwisho katika sura, yani katika inna fatahna laka fathan mubina. Hii aya karibu mara 300, mara 33. Tuko hapa, tuko hapa. Haya, ukiwa na jambo hulielewi, hulijui, hulitambui, hulifahamu, wataka upate ufafanuzi katika lile jambo. Aya ya 35 kama sikukosea, Sura Nur. Aya 35 kama sikukosea, 34 kwenda 35, Sura Nur. Allahu nuru samawati wal ardh, Allahu nuru samawati wal ardh, mathalu nurihi. Hii aya una mimi nataka kuoa, nataka kumuoa fulani, mimi nataka kufanya biashara fulani, yaani ni jambo ambalo kwamba huna mwangaza nalo, basi Mwenyezi Mungu hukufanyiaje? Nasemaje ile aya? Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha almisbahu azujajatu Ehe, yuqadu min shajaratin zaitunatin la sharqiyatin yakadu zaituha walau lam tamsashu nurun ala nurin. Hapa sasa yahdi llahu linurihi, na Mungu atakupa hidaya uongokewe. Hili jambo ni hivi. Basi hii aya kwa kupotelewa namba one, umepotelewa na kitu kisi umekiweka wapi? Lakini ukiweka kitu kwa haraka haraka hujui umekiweka wapi. Ukipiga mara mbili aya tatu sikilio utakumbuka. Lakini jamani, tusitume Qur'ani kwa ajili ya hivyo, ila tu Mungu ametujalia Qur'ani nazo na haya tunaambia kuna dalili ni tajriba wataka ukiwa unaki niatia usipekane mbio, ipo dalili siku mmechoka kila kitu wengi, basi kuya wate sawa. Nimalizie hii sasa ni dua, hizi sasa ni dua, lakini hizi dua sasa inshallah nitaomba kwenye zipostiwe kwenye nini, kwenye hii mitandao, na nitakutumia wewe uposti.